Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Afya Update, nami ni Dr. Chilo. Leo nimekuja na kipindi ambacho kinazungumzia, je, mwanamke atatambua vipi mwili wake na atatambua vipi huu ute wa mwanamke wenye unaotoka kwenye via vya uzazi au sehemu za siri una rangi gani na kila rangi ya ute ina maana gani? Kwenye mwanamke anaweza akawa anapitia vipindi tofauti tofauti ambavyo kuna vipindi ni vya kiafya ya kawaida anatoa ute, na kuna vipindi ambavyo anatoa ute ukeni ambao sio wa hali ya kawaida. Sasa kuna kipindi tulichopita tulizungumzia eneo la uke linakuwa linatawaliwa na bakteria wazuri na bakteria wabaya, normal floras, ambao hawa wanakuwa wanasaidia kulinda eneo la uke. Sasa kuna kipindi ambako wanaweza wakawa wamezidi sana au bakteria au wamepungua, au fungus wamezidi sana au wamepungua, vyote, au kuna pH, yani kiwango cha asidi kwenye asidi na base zinaweza zikawa ziko sawa au zimezidi. Vyote hivi vinaweza vikasababisha ute wa mwanamke ukabadilika. Kingine, akiwa anapitia kwenye magonjwa anaweza ukafanya ute ukabadilika. Mwingine, mabadiliko ya homoni yanafanya ute wa mwanamke ukabadilika. Hapa sasa tunakuja kudili na hivyo vyote vitu vinavyofanya ute wa mwanamke kwenye via vyake vya uzazi vikabadilika. Kuna aina tofauti tofauti za uke. Basi ambatana nami, nitaanza kukuchambulia kila aina ya ute una maana gani kwenye kila session ya wanaokuwa wanapitia kwenye kipindi chake. Sasa ni ute namba moja naweza kuzungumzia hapa ni ule ute unaotoka ni mweupe, unakuwa mzito na unakuwa unaambatana na harufu. Je, mwanamke akiona ndani ya via vyake vya uzazi au kwenye maeneo la uke, asubuhi anaamka unakutana na ute ambao unakuwa na rangi kama maziwa mtindi, mzito kama maziwa mtindi, inamaanisha gani nini? Ute huu inakuwa inamaanisha kwamba anakuwa na maambukizi ya fangasi kwenye via vyake vya uzazi, ambao utakuwa unaambatana ute uzito, ute ambao ni mzito, utakuwa na unatoa harufu kama wengine wanasema kama harufu ya shombo ya samaki, wengine unakuwa na rangi kama ya njano, unakuwa mzito na rangi kama ya njano. Sasa ukiona una ute wa njano mzito unatoa harufu hiyo, inakuwa inakupelekea, inaambatana pia na miwasho pembeni ya via vya uzazi vya mwanamke. Hapo utakuwa unajua nina mgonjwa wa fungus. Utaweza ukafika hospitali au ukampigia ukanipigia simu au ukaandika kwenye komenti kwenye YouTube hapo namna gani nikusaidie, na nitakushauri kwa uzuri zaidi ukiona ute wa njano mzito na unatoa harufu kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Asante, tutakutana tena kwenye kipindi kingine, nitauzungumzia ute ambao unakuwa ni mweupe clear, mwepesi, huu hautoi harufu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.